Mambo ya maji, yale maji yanayotoka, yale maji wengine wanabomoa mabomba, wengine wanachota usiku hapa Mchangani hapa. Maji hapa wanachota usiku, watu wangu wote wapo wanachota maji usiku,
Na michezo, unaona anauliza maswali mazuri.
maji wanachota usiku pale Michangani, Michangani wanachota usiku,
Kichangani hivi hamna mheshimiwa, hamna anayeandika jamani?
maji wanachota usiku pale Michangani,
Andika hata kwenye simu mwanasheria haya, au utayakumbuka. Ehe, sikilizeni jamani,
watu wanachota maji, wanachota usiku, maji wanachota usiku, watu wapo pale wanachota maji. Mimi naenda pale nasema, na nauliza mwenyekiti, maji unachota maji yanatoka wapi? Nauliza mwenyekiti, maji unachota unapeleka wapi?
mwenyekiti huyu huyu hapa.
Nauliza nauliza maji haya yanachota usiku unapeleka wapi?
Jamani, oya,
Ananiuliza niuliza.
Endelea, endelea.
ngoja amalize
Nauliza, nasema yale maji watu wako wanachota maji wapi usiku? Nakuta watu wanachota yale maji
jamani.
Mtulie, mtulie wananchi.
Nachota yale maji na nasema haya maji unapeleka wapi? Watu wanajamaza, watu ndoo naika pale, mimi napita naangalia maji hayo, haya maji usiku unachota wapi?
Sawa, mpigieni makofi. Makofi jamani, kikao oye! Kikao oye! Kikao kitamu, safi kabisa jamani. Haya, mmesikia maji yanachotwa saa ngapi? Nanyi wangapi mnajua maji yanachotwa usiku? Ah, wote jamani. Sasa simu yangu nimewapa, sawa? Wewe nitumie tu ka message hata kama saa 8 za usiku, niambie eneo gani na watu wanachota maji wapi. Nimeandaa timu yangu, wakati wowote ikiwa na polisi watakuja hapo hapo mlipo jamani. Lakini watu wakikamatwa wakiwekwa ndani msilalamike, sawa? Wangapi hawatalalamika? Sio mlalamike tena, oh mkuu wa wilaya mkali, oh mkuu wa wilaya kana anatukamata. Sasa ukivunja sheria si unakamatwa, sawa eh? Haya, hilo limeisha, linafanyiwa kazi. Lakini naomba nimkaribishe mwenyekiti wenu aweze kulielezea, alifafanue limetokaje, limeanzaanzaje, anashughulikaje kulitatua. Karibu mwenyekiti.
Wananchi safi. Wananchi mpo? Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Swala labda la huyu ndugu yangu umeniuliza sasa hivi au kuna kipindi uliniuliza?
Nauliza maji, nauliza
Ah, we jibu maswali, yani usimuoji tena yule, kikao kitaharibika.
Msimoji. Ndugu yangu ni hivi.
Anasema watu wanachota maji usiku. Basi
Mimi kwa kweli swala hili ambalo kwamba la usiku
tusikilizeni, msikilizeni mwenyekiti jamani, huyu ndio bosi wenu huyo.
naomba msikilize. Wakati mwingine tengi limejaa. Wakati mwingine tengi limefanya limejaa wananchi. Tunarudishiwa maji ni fine tuchote. Tuyaache? Eh?
Usiku anajuaje tanki limejaa?
Wanaenda kule wataalamu. Tulieni kidogo jamani. Naomba mtulie, tulieni, tulieni. Naomba mtulie wananchi, mtulie.
Tanki linajaa maji.
Wanataka kwenda stendi. Naomba mtulie wananchi. Mheshimiwa wetu anataka kwenda stendi. Kuna kikao kama hiki hiki tena. Mimi wananchi, wakati mwingine tengi limefanya limejaa. Mnasemaje? Sio wenye basketi, wanakuja kina mama.
Ah, wewe usibishane nao, wewe jibu swali, usibishane.
Mimi sibishani nao. Je, jamani tuyaache?
Usiku.
Wanajuaje wale kwamba huku tanki limejaa maji yanatoka?
Usubiri kidogo. Usubiri. Naomba msubiri wananchi, subirini. Naomba msubiri wananchi. Naomba msubiri wananchi. Naomba wananchi msubiri. Naomba wananchi msubiri. Wananchi, mabalozi huwa wanapigiwa simu. Umesikia? Mabalozi wanapigiwa nini? Wanapigiwa simu. Kwa sababu wanaita nini watu wao? Je, mnasemaje?
Haya jamani, haya jamani, swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
Mnasemaje? Swali la
Mimi nina swali moja kuhusu kitongoji chetu cha Mamboya. Ni hivi, sisi
Nitaongezea akimaliza mimi nitasema.
Sisi kweli ni maji ya shida, lakini tulikuwa tunaomba hayo maji ya chumvi wangetawanya humu mitaani, walao maeneo ya kule mission tungeweza kupata maji, japo ni hayo maji ya mazuri hatuwezi kupata kwa wakati mwafaka.
Sawa.
Lakini hayo maji tunakuja kuchota huku mahakamani, alafu tunasafirisha tunachota na hela, alafu tunasafirisha tena na hela mpaka kule mission. Kwa hiyo mara nyingi mabwana maji wanasema kwamba watu wa mission hawataki kuchota maji ya chumvi. Sio kwamba ni hivyo, ila ni uchumi wenyewe. Unatoa maji huku unasafirisha mpaka kule. Halafu kitu kingine cha pili, siku ya maji yakitoka,
Mimi sina kalamu na karatasi.
zamu yetu ya misheni, unakuta tunaambiwa leo zamu ya misheni, lakini maji hatupati maji yanayotosheleza. Maji yanatoka mpaka Magoeko mpaka wapi? Kwa hiyo maana tunapata ndoo mbili tatu, watu wote mnafanyaje? Mnabaki tena mnasubiri mpaka zamu ijayo. Lakini laiti ingekuwa kama ni Mamboya, maji yanatoka leo ni Mamboya, tungekuwa tunapata maji ya kutosha. Lakini unakuta yanatoka Magoeko, yanatoka wapi? Kwa hiyo hatupati maji ya kutosha.
Haya. Na maji ya chumvi mnataka, nimeshaandika. Haya, jamani mpigieni makofi. Haya, endelea.
Haya, asante ndugu mheshimiwa.
Ongeza sauti mama.
Asante ndugu mheshimiwa, yaani mkuu wa wilaya. Yaani mimi nataka kwa kumsaidia ndugu yetu mwenyekiti, hili swala la maji ya usiku linatokana na lile bodi la maji.
Sikilizeni basi, tumekubaliana mnasikiliza?
Bodi la maji lile, sisi mabalozi hatuna habari, utakuja kusikia tu watu wanateka, kama wengine hatuna simu zimepotea. Sasa balozi huna nini kusikia. Sasa wale bodi la maji, wakala wale wafunguaji wa maji ndio wanapigia wale wenye simu, jamani, kuna maji sehemu fulani, bomba fulani. Ikiwa zamu imefikia Gairo, tupate sisi maji. Kwa kweli tunategemea watu wetu asubuhi kukicha tupate zamu yetu maji, lakini unasikia maji yamepasuliwa usiku. Je, yale yanayotoka usiku yanatoka wapi? Na siku ya zamu ile watu hawapati. Ndio asanteni, yangu ndio hiyo.
Asante sana ndugu mheshimiwa.
Sauti, sauti mama.
Mimi nilikuwa nataka niongee swala la huyu mama aliyoliongea, ila sasa nitaongea lingine, maana nilikuwa na maswali mawili.
Eh. Sawa. Eh.
Mimi nasema hivi, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tuna kero, kwa sababu tunaambiwa ushuru shilingi 1000. Kwa hiyo sisi wafanya biashara wadogo wadogo tunauza vimboga mboga wote tunalipa shilingi 1000. Wafanya biashara wote wakubwa wote wanalipa bei moja hiyo hiyo. Kweli ni haki?